Kitabu cha Zaburi 12 mstari wa kwanza anasema waaminifu wamepungua katika hii dunia. Maana yake uaminifu umekuwa kitu adimu sana katika hii dunia. Mungu anahitaji watu waaminifu. Ukienda maofisini wanataka mtu mwaminifu. Kwenye ndoa mwanaume anataka mtu mwaminifu, mwanamke anataka mume mwaminifu, rafiki anataka rafiki mwaminifu, Mungu anataka mtumishi mwaminifu. Uaminifu ni kitu adimu, na kitu kikiwa adimu gharama yake inapanda. Kwa Mungu anatafuta mtu mwaminifu, na Mungu amesema mtu akiwa mwaminifu, Mungu ataimarisha familia yake, Mungu atamuinua, atamketisha juu. Mtu akiwa mwaminifu, Mungu ameahidi kumtendea mambo mengi, na mtu huyo Mungu atafanya naye kazi. Mungu anajivunia Musa kwenye kitabu cha Hesabu sura 12 mstari wa 7 kama sikosei. Mungu anasema kwa kuwa Musa ni mwaminifu katika nyumba yangu yote, ninaongea naye kwa njia nyingine bora zaidi kuliko wengine. Anasema manabii naongea nao kwa ndoto, naongea nao kwa maono, lakini sivyo ilivyo kwa mtumishi wangu Musa, yeye naongea naye kwa njia nyingine bora zaidi. Kwa hiyo kama unataka pia umsikie Mungu kwa urahisi zaidi, jitahidi uwe mwaminifu. Uaminifu ni kufanya kama ulivyoagizwa. Uaminifu ni kufanya tu kama ulivyosema. Uaminifu ni kufanya kama mlivyopatana. Je, wewe ni mwaminifu?